Wanasema kama Moses Phiri, Chama wamedorora na muda wao wa kuondoka umefika sasa. Huu ni muda sahihi Chama kumaliza ufalme wake akiwa na Lunyasi. Lakini wewe Kizinga unasema kwamba wale wakienda Yanga watacheza vizuri na mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba, Simba nzima kwa ujumla watajuta.
Ukiwa mchezaji mzuri ni mzuri tu, hakuna ufalme utakao umekwisha. Ufalme ukiisha Msimbazi Lunyasi, ufalme unakuja Jangwani. Hey, kama tu akina Haruna Niyonzima tulimuacha akaenda Simba. Bernard Morrison tulimuacha akaenda Simba na akafanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo Chama wasifikiri uwezo wake umekwisha. Tena atakichafua kweli kweli. Mimi naomba tu aje Chama ili tena mechi itakayofuata tutakayorudiana nao hawa tuwapige sijui ni 8 hizo sijui 9.
Simba Benchika waifunge nane?
Anampiga yule mzee yule.
Anacheza na mabeki hata 8 yule.
Hao 8 atashambulia nani sasa? Yeye atie 8, mimi na wawili tu. Atashambulia nani kule? Tena hao hao nikwambie kitu kimoja. Ukimwangalia vizuri atola kwa si yao. Yao anakwenda ni beki mapafu ya mbwa. Akipanda juu, akimwaga maji, yale maji kabla hayajafika kwa wale wahusika, alisharudi huku.
Mpira upo juu, yeye kashauri kukaba.
Mpira upo juu, yeye kasharudi beki huku. Ukianzisha mashambulizi unamkuta kule. Kibabage sasa hivi gari limewaka. Yaani kama generator umeme umekatika limewashwa. Wa huyo hapo Kibabage. Anakwenda anapasua anamwaga maji vizuri tu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo wao wanaweza wakakwepa. Kuna mfumo alikuwa aliutumia Gamondi wa kutumia mabeki wengi.
Mabeki watatu kati na wengine wa pembeni.
Ule mfumo alikuwa anautumia, lakini mimi nilikuwa siupendi. Mimi nilikuwa nahitaji atumie mfumo wake ule ule wa 5G.
Mabeki wawili.
Mabeki wawili, alafu Mudathiru Yahaya, Daktari Khalid Aucho. Yaani yoyote anayekuja anakuja anakufa. Kwa sababu Khalid Aucho na Mudathiru Yahaya wanafanya kazi kubwa inayofanya Aziz Ki, Pacome, Max wana relax. Yaani wanavuruga wanavyotaka pale kati. Watakufanya chochote. Pacome atakuzunguka, atakuvisha kanzu, atakuvua, vyote atavifanya yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa kitu ambacho natakiwa kifanye, huu mfumo wa mabeki wengi wauachie Makolo. Makolo waufanye huo mfumo uwasaidie kutia mabeki wengi, alafu huku mpira unakwenda, sisi watutilie mabeki wengi waone. Zile zilikuwa 5. Ushawahi kuona mnara wa zaidi ya 5G?
Bado haupo huo.
Basi ndio utakwenda kutokea pale. Mimi nakwambia ndio wataenda kuuana kabisa.
Kizinga, uwanja ambao anautumia Simba kwa maana ya Uhuru, leo TFF ametoa agizo kwamba umefungiwa na mpaka urejeshwe uende kwenye ubora ambao unahitajika kuwa nao. Simba sasa tuseme hana uwanja wa nyumbani kwa maana kuwa anatumia uwanja wa Azam Complex Chamazi. Swala la Uhuru na Simba, unadhani Simba ameshindwa kujiwekeza kufanya Uhuru uwe mzuri, kushirikiana na taifa, ama nini ambacho kimetokea Uhuru? Nani mzembe katika hili na Simba anaathirika vipi?
Wao Simba walisema kwamba wametia hela kwenye uwanja wa Taifa. Wametia hela. Sasa watie hela na uwanja wa Uhuru. Alafu wanakuambia kwamba unachokichagua ndio hicho hicho utakachokipata. Wao walichagua kutumia uwanja wa Uhuru. Na uwanja wa Uhuru wao ndio wameuharibu, si wao ndio walikuwa wanautumia. Wautengeneze sasa. Watie fungu lao, wapeleke pale TFF, jamaa tunaongeza chochote kitu. Kiukweli ukiangalia ule uwanja, hata mimi ile pichi yake sielewi. Sababu ile pichi ilikuwa haina utofauti na pichi ile ya Zanzibar ile ya Amani. Pichi mchezaji anacheza akinyanyuka tu akipigwa tackle moja akiinuka ana alama ya ule uchafu mweusi. Sio uwanja, wanatakiwa ufanyie marekebisho. Umeona? Na mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kwa kuthamini uwezo wa klabu kubwa barani Afrika na Tanzania kama Yanga. Ndio maana hawajatupa uwanja ule wakatupeleka Chamazi.
Kwani yule Azam Complex mlikwenda kukodisha wenyewe ama mlipewa na TFF? Mliambiwa bwana Yanga nendeni pale?
Kwanza sisi tuna pesa, alafu ule uwanja wa Chamazi ili ucheze pale unatakiwa uwe na hela.
Kwa sababu pia Zaka za kazi ametoa fedha ama za ukodishwaji wa ule uwanja. Ukitaka utumie mazoezi kuna hela unatakiwa kutoa, ukitaka kutumia mechi kuna hela unatakiwa kutoa. Kwa hiyo nyie mnalipa hela tayari.
Sisi tunalipa ndio, ndugu zetu hawana pesa hiyo.
Wana bosi kubwa Mo Dewji.
Si amlipe kwanza Chama.
Kizinga, hili kama linakufanya uibeze Simba kwenye swala la mshiko vile, kama unaona Lunyasi hawana kitu sasa hivi.
Nikwambie kitu kimoja, yaani sasa hivi msingi wa klabu ni mashabiki. Mashabiki wanaweza wakakufanya wewe ukaingiza pesa nyingi sana. Simba Viongozi wao hawajui kutumia fursa au ule mtaji wa mashabiki wao. Nasema hivyo kwa sababu mfano, angalia upande wa Yanga. Yanga hainatangazwa Baka Day, siku ya Baka Day. Ile kutangaza tu Baka Day, wameingia watu wangapi kutia hela pale? Wadhamini wawili. Neno Baka Day, wadhamini wawili wametia hela. Milioni 40, 20, 20 wametia hela. Eh? Sasa bado ikitangazwa kwamba Pacome Day, si watu watatia hela kuweka bleach pale. Udhamini inakuja hiyo.
Haijaja hiyo bado Pacome Day.
Subiri, wanakuja wakija Belouizdad. Ah, unaweza kuambia wote tieni bleach.
Wewe utatia Kizinga
Naweka unga hapa.
kama Pacome.
Mimi natia kitu kwa Mkapa na kwenda. Kwa hiyo kitu ambacho kinawasumbua wao, mimi niseme tu kwamba wale matajiri wa klabu ya Simba mnatakiwa kujitokeza kutia hela kwenye timu yenu, kwa sababu Mo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilimfanya Mo akarudi nyuma. Nakwambia vinakufungukia kitaalamu sana, kwa sababu kuna watu wa ndani ambao niko nao mimi Simba wananipenyezea za ndani. Kipindi wanataka kuingia, sisi tuliingia mkataba na Azam kuhusu kutangaza mambo yetu sisi, waende wakauze mjini YouTube. Wao walikataa na bosi akaweka kabisa place kwamba sisi hatuwezi kuwa sawa na Yanga kipesa. Hii pesa tunayopewa ni kidogo, tuongezewe pesa ndio tutakubali kuingia saini, na kama hawataki basi mimi sita saini hiyo pesa, nitaitoa mimi, alisema bosi tena mbele ya mkutano wa wanahabari. Lakini kilichofuata, wajumbe wa kamati kuu ya klabu ya Simba walikaa wakaamua kwamba kwani Azam anakuja kutia chochote kwenye jezi yetu? Anakuja kuweka nembo yake sehemu yoyote? Si yeye kamera zake tu akauze huko. Tia hiyo hela 41 bilioni, tia hela hiyo, tunaichukua, tuwezi kuiacha. Wewe umetoa shilingi ngapi? Tumekupa timu kwa bilioni 20, huyu anatoa bilioni 41, alafu yeye kutembea na kamera zake. Kwani tuiache? Tutakuwa jinga kiasi gani? Wajumbe wakakusanyika, wakakubali, wakawaita Azam, funikeni kamera tusaini. Wakasaini mkataba. Bosi akapewa taarifa. Wakati wa bosi hayupo, yuko nje, yuko Ulaya, akapewa taarifa, bana, huku kuna 1 2 3 limefanyika. Akaona hizi ni dharau nimefanyiwa mimi kama rais wa heshima, akaomba kujiuzuru, akamuweka try again, kaa hapa, lakini sitaiacha moja kwa moja, nitakuwa nakupeni sapoti. Kwa hiyo yale mapenzi yake ya moja kwa moja ya kujitoa, wachezaji waende hapa wafanye hivi, waishi kifalme, yale yaliishia pale, na utayaona mengi tu.
Kwa Simba sasa hivi kama Mo ameshajitoa hawana kitu kabisa.
Moyo upo, lakini ule moyo wa kujitoa moja kwa moja kwamba kuisaidia timu kama ilivyokuwa zamani haupo. Yaani sasa hivi amebaki tu kwamba msaada kwenye tuta, msaada kwenye tuta, mshua huku kuna 1 2 3 anatoa, lakini ile ya moja kwa moja, yale mapenzi aliyokuwa anayafanya kipindi cha nyuma kabla hawajamtibua, haya hapo yamekwisha. Sasa hayo ndio madhara waliokuwa nayo wao. Na kitu kingine niwaambie kitu kimoja, hasa mwenyekiti wa klabu ya Simba anatakiwa kuzisimamia vyema asilimia 51. Unajua asilimia 49 imeizidi asilimia 51.
Vipi Kizinga, kati ya 51 ndo nyingi?
Sasa hiyo nyingi ina maana ni nyingi namba, lakini katika mamlaka asilimia 51 ni ndogo kuliko 49, kwa sababu viongozi wa klabu ya Simba ambao wanawasimamia wanachama, mwenyekiti Mangungu na wenzake, wale hawazisimamii vyema zile 51. Hawazisimamii kwa sababu gani? Mamlaka makubwa yanafanyika huku kwenye 41, huku kwenye 49, yani kwa Mo alipo try again ndio mamlaka makubwa yanafanyika. Ndio maana unaweza ukajikuta kwamba kunakuwa kuna mkanganyiko, wajumbe, wanachama wanashindwa kuelewa kwa nini kuna mgogoro hapa ndani, kuna nini bana? Kuna bilioni 5 zile za kafu, zile bilioni 5 za kafu mpaka sasa hivi hazijulikani. Wachezaji wana njaa, wamepambania hiyo hela, wako wapi? Wawape pesa zao. Ndio maana unaona wachezaji hawaelewi, bilioni 5 wamepata kutoka kafu, lakini mpe, wapatie basi hata bilioni kadhaa kadhaa hivi, milioni ngapi ngapi, hujawapa, unategemea nini? Sasa shida inakuja hapo. Mwenyekiti wa klabu ya Simba anayesimamia asilimia 51 anatakiwa kuwa karibu na wale wanachama kindakindaki wa klabu ya Simba wa matawi makubwa, wakae chini watengeneze kitu kimoja ambacho kitakuwa kina nguvu kama ilivyo 51, ili iwe juu kuliko ile 49. 49 anatakiwa asikilize wanachama wa klabu ya Simba wanataka nini.
Sisi tunataka fanya hivi, fanya hivi. Kuna mchezaji anakuja tushirikishwe. Kama huwashirikishi inakuwaje? Unawaletea mchezaji sawa dogo. Sawa dogo kaletwa na nani? Haya, unaleta tu watu unaowataka wewe. Amekuja mzungu kwa ajili ya kutafuta wachezaji. Yuko wapi mpaka leo? Ushawahi kusikia? Pigo linakuja, kawaletea wachezaji wawili kwanza. Kaleta kipa mbovu karudishwa kwa Brazil. Kamleta sawa dogo ulimi ndala nje. Umeona? Kwa hiyo una vitu ambavyo unaviingiza ndani ya klabu ambavyo havitumii akili. Wajifunze kupitia kwa injinia. Injinia anafanya vitu vikubwa sana. Mfano, injinia anatengeneza pesa kwenye klabu. Wadhamini wengi tangu ameingia injinia mpaka sasa hivi wadhamini waliopita pale wanaweza wakafika 50. Wadhamini hao wanatia hela ujue.
Wadhamini wafike 50 kweli Kizinga?
Ndio. Wewe nakwambia hivi, sisi tumepewa siku 7. Anatangazwa mtu, chuma kinashuka pale. Sasa hicho chuma kinachoshuka pale kitapata wadhamini. Kabla ya yote utaona wanakuja wadhamini hapo wanasema jamani tunaomba kusimamia chuma kinachoshuka. Wakati sisi tunaambiwa saa 9 usiku tunasubiri kama tulivyokuwa tunamsubiri Aziz Ki. Maana wakati anatangazwa Aziz mimi sijalala ujue.
Unasubiri huyu nani?
Nilikuwa nasubiri mguu mwalimu ana usemi mmoja anapenda kusema Messi mweusi, mguu pesa mguu nini sijui anasemaga mwenyewe. Nimekaa nasubiri saa 9 usiku na una chuma hicho. Kwa hiyo hata hichi tukiambiwa saa 9 saa 6 kuna watu wataanza kupita pale. Atapita labda utasikia CRDB huyo kapita. Kabla kumuona yule mchezaji tunamuona CRDB huyo anapita. Hapiti vivi, kashatia mzigo kule ili apite si tumuone. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo hiyo ni akili kubwa ambayo inafanyika na viongozi wa Yanga. Wanajua kutumia wanachama na mashabiki ili kuingiza pesa kwenye klabu. Umeona bwana? Kwa ndio iko hivyo. Na wao wajifunze kutumia rasilimali watu kuingiza pesa. Sio kwamba wale wanaweza wakawa na njaa kiasi hicho. Mtaji wanao, watu ni wengi sana wanaoipenda timu. Wao nafikiri kama sio kelele za wanasimba, kelele zilizofanywa watu kukaa na mawe mpaka masaa 8 ya usiku wanasubiri timu itoke taifa. Wao nafikiri mpaka sasa hivi si ndio maana wamebadilika, unaona?
Kwa hiyo yale mawe ya saa 8 usiku yalikuwa ni kuipenda Simba.
Mapenzi walishagundua. Unajua mshabiki kuna kitu ambacho anacho naye anajua. Usimdanganye. Ye mwenyewe anaona. Wengine mashabiki wamecheza mpira, wanafuatilia mpira. Hawalali, wanafuatilia mpira. Lakini sasa kuna vitu watakuwa wanaviona haviko sawa. Huyu anamjua kabisa, Ngoma ule sio uwezo wake. Chama ule sio uwezo wake, kutakuwa kuna namna. Ili boko wamelitoa viongozi. Kwa mtu anakaa pale na mawe yake anasubiri. Toka sasa. Nikupopoe na jiwe langu, roho yangu ilizike, mkitaka nifungeni naondoka. Kwa mwisho wa siku kupaza sauti kwa mashabiki kuliwafanya japo kidogo wabadilike. Umeona kidogo sasa hivi wanakuwa na kifuraha furaha fulani hivi. Umeona? Kwa ndio iko hivyo. Kwa wao wajifunze kutumia rasilimali watu. Hawa watu uliokuwa nao ukiwatumia vizuri utapata pesa nyingi sana kupitia kwa wanachama na kwa mashabiki.
Kizinga, basi mimi nashukuru kwa muda wako.
Mimi nakushukuru pia, karibu sana.
Tutakutana zaidi Kizinga.
Bana, tutakutana kesho Mungu akipenda, tutakwenda kusikia mambo mazuri huko. Mimi nitakupigia simu.
Shukrani.
Bana, mtakie heri kwanza ya kuzaliwa mwalimu Yanga.
Lakini pia nikukumbushe tu mtazamaji wa Choice Sports TV, leo ni siku ya mwanahistoria. Leo ni siku yake mwalimu wa Yanga. Leo mimi na Kizinga Jeyela tunasema happy birthday mwalimu Yanga.
Birthday mwalimu Yanga.
Shukrani sana.
Bana, keki yako mwalimu tumeiona. Hiyo keki umepewa na huyo mwamba huyo. Bana, hiyo keki hatari sana. Enjoy your life mwanangu mwalimu.